Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza hii leo Agasti 18 mwaka 2025 limemfikisha katika mahakama ya wilaya ya Ilemela Kulwa Steven Ibasa mwenye umri wa miaka 37 na mkazi wa Nyakato kwa tuhuma za kumlawiti mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 4 ambaye jina lake limehifadhiwa kwa sababu za kisheria. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka iliyosomwa na wakili wa serikali Mwanahawa Changali mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Mheshimiwa Juma Opudo, mshtakiwa anadaiwa kutenda kosa hilo tarehe 20 na 21 Julai mwaka huu akiwa nyumbani kwake maeneo ya Nyakato, ambapo alimuita mtoto huyo sebuleni kwake na kutekeleza kitendo hicho cha kikatili. Wakili Changali alieleza kuwa mshtakiwa alitumia fursa hiyo ya kutokuwepo kwa bibi yake na mlezi wa mtoto huyo ambaye mara kwa mara huwa anahudhuria ibada kanisani kwa kumvizia na kumuita mtoto huyo ndani kwake kisha kumfanyia ukatili huo. Mshtakiwa katika kesi hiyo yenye namba 20028/2025 ameshtakiwa kwa shtaka moja la kulawiti kinyume na kifungu cha 154 1A2 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2023. Hata hivyo, mshtakiwa alikana mashtaka aliyosomewa dhidi yake ingawa alikiri kumfahamu mtoto husika. Upande wa mashtaka ulieleza kuwa upelelezi wa shauri hilo umekamilika na kwamba mshtakiwa asomewe hoja za awali. Katika hoja hizo ilibainika kuwa mshtakiwa ni jirani wa bibi wa mtoto huyo Bi Asteria na alikamatwa na jeshi la polisi mnamo Julai 21 mwaka huu. Alifikishwa kituo cha polisi cha Nyakato na Kirumba kisha kuhojiwa kwa tuhuma hizo kabla ya kufikishwa mahakamani. Baada ya kusomewa hoja hizo, Mheshimiwa hakimu alieleza kuwa kesi hiyo ina dhamana, ambapo mshtakiwa alitakiwa kuwa na wadhamini wawili wenye kitambulisho cha taifa, barua ya utambulisho kutoka kwa mwajiri na kila mmoja kusaini hati ya dhamana ya shilingi milioni 5. Kwa kuwa mshtakiwa alishindwa kutimiza masharti hayo, alipelekwa rumande. Kesi hiyo imepangwa kutajwa tena Septemba mosi mwaka huu kwa ajili ya kuanza kusikilizwa kwa upande wa mashahidi.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.